Mtu wa Soprano alikuwa hapa, kweli ama urongo? Mnajua mtu wa Soprano ni nani? Yule wa nyinyi anaulingana niko besi. Ni, mimi sina besi. Sasa wacha nimwambie, alipokuja hapa alibeba shilingi milioni 7. Ndiye alibakishia vijana hapa, sababu alikuwa hapa Mwenda Anton Grounds. Sasa alipokuja na akina mbunge hapo wakachanga milioni 7. Nataka kuwauliza, wakati ule kulikuwa na Hustler Fund, tulikuwa na Women Fund, kuna Youth Fund, a structured system of financing or empowering our people. But then because our watu kazi yao ni wizi na uporaji, wameanza okolea ya kuzunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo, ile tunaita sex semen, ya kupea ng'ombe ili tuweze kubadilisha mifugo yetu. Na tangu tulete hiyo mitungi mbegu 10,000, nasikia siku hizi hizo hakuna. Alimebeba akapeleka kwa watu wao, akasema sisi kazi ile tunajua hakuna kazi ingine isipokuwa ya kutumia wabunge na kuwapatia pesa 200 kwa vijana, kufunga barabara na kurusha mawe. And that's why we are saying enough is enough is. Tumpeleke mjubani ama akae?